Tugaruke tena ngaha imbere,
Acha tuombe tena vijana tena wakuja hapa mbele.
hanyuma dusabe Divine aturongore n'indirimbo y'amashikano.
Tunaomba Divine aje atuongoze kwa hiyo.
Ukaba ufise amashikano ntuyasubirane,
Kama umekuja na sadaka yako usirudie nayo, ni wakati.
ni umwanya wawe. Murakoze. Ishimwe, Imana ishimwe.
Amina. Amina.
Ni lazima tunezerwe imbere y'Imana. Amen.
Lazima tufurahi mbele ya Mungu.
Imana ishimwe tena.
Amina. Tena kitu kizuri
Uwo kumva ijambo ry'Imana,
kusikia neno la Mungu.
reka dusabe Grace
Acha
asengere umuvugabutumwa.
tuombe Grace aombee mhubiri wetu.
Tunakushukuru Bwana kwa kuendelea kutupa nafasi ya kusikia maisha. Ona tunaenda kusikia neno lako, Mfalme wetu wa amani, tunaenda kutia mtumishi wako ndani ya mikono yako, tunakuomba
Ishimwe. Reka
Acha
ndabereke umuvugabutumwa wacu.
niwatambulishe mhubiri wetu.
Reka sabe Bukuru aje imbere.
Acha niombe Bukuru hapa mbele.
Niwo umuvugabutumwa wacu. Amen.
Asifiwe kanisa la Mungu. Asifiwe sana. Amen, amen, amen. Sijui niseme nini.
I don't know what to say.
Sijui niseme nini kweli leo.
I'm lost for words today.
Kwanza nataka tuende kanyimbo kwanza.
First of all, I would like the song.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Lale lale, vijana msilale, bado mapambano, vijana msilale. Lale lale, vijana msilale, bado mapambano, vijana msilale. Lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijui niseme nini kweli.
I really do not know what to say.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema kweli.
God is good.
Leo nataka nifanye tofauti.
Today, I want to do something different.
Nataka nifanye tofauti leo.
I wanted to do something different.
Lakini mtanisamehe.
But please forgive me.
Naomba wazazi wetu
To ask for our parents to get up.
msimame nyie wote.
If you could.
Naomba msimame. Kuna sababu nimewaambia wazazi msimame.
There's a reason why I asked the parents to stand up.
Msimame kama uko mzazi uko hapa. Vijana mnawaona hawa?
The youth, do you see them?
Hawa ni wanani kwetu?
Who are they to us? Their parents.
Hawa ni wazazi wetu.
They are our parents.
Hawa ni wazazi wetu.
They are our parents.
Hawa tulitoka tumboni kwao.
We came out of their womb.
Pasipo hawa hatuwezi kuishi.
If it was not for them, we wouldn't be here.
Pasipo hawa singekuwa hapa, singesimama leo.
If it wasn't for them, I wouldn't be here. I wouldn't be standing here.
Mungu awabariki wazazi.
May God bless our parents.
Mungu awatie nguvu,
May God strengthen our parents.
kwa sababu Mungu
Because God knew.
alijua tuzaliwe kutoka kwa wazazi wetu.
He knew that we're supposed to come from our parents.
Mungu awabariki sana.
May God bless them.
Naomba muikae.
And I would ask them to stand down, please.
Naomba vijana msimame na nyie.
I would ask the youth to also stand up.
Msimame. Naomba msimame.
I would ask for you to stand up.
Mbona mchangamki?
Why are you?
Mbona mchangamki? Vijana mpo? Vijana mpo? Haleluya, haleluya. Vijana naomba patu mulipo
I would ask you, the youth, wherever you are,
mwende mnasalimia kila mzazi wetu.
to go greet every parent.
Wasalimia kwa heshima zao.
Greet them for their and with respect.
Tena neno nahitaji mseme.
And I would like for you to say, go tell your parents, welcome in the house of the Lord, or welcome in the Lord in the name of Jesus.
Mwende mnawaambia hivi, karibu ndani ya Yesu, katika jina la Yesu. Karibu.
Amen. Welcome.
Karibu. Haleluya.
Amen.
Kuna sababu nimefanya hivi. Asante sana vijana.
Asante, Mungu awabariki.
Amen.
Kuna sababu nimefanya hivyo.
There's a reason why I did what I did.
Hiyo sababu mtaisikia baadaye.
And that reason you will come to hear it afterwards.
Kabla niende kwa mengine,
Before I move forward,
nataka nishukuru Mungu.
I would like to thank God.
Kweli sijui nianzie wapi.
Truly, I do not know where to begin.
Sijui nianzie wapi kumshukuru Mungu wangu.
I do not know where to start thanking God.
Namshukuru Mungu kwa kwanza kuona bado niko hai.
First of all, I want to thank God to see that I'm still alive.
Kuona nalala naamka ni kwa ajili ya upendo wa Mungu.
To see that I sleep and wake up by the grace of God.
Pasipo Mungu siwezi kusimama imara.
If it was not for God, I wouldn't be standing still or firm.
Namshukuru Mungu kweli kwa hilo.
I thank God truly for that.
Namshukuru Mungu
But I also thank Him for everything from when I was a child.
kwa yote toka mtoto wangu. Toka utoto wangu ni Mungu aliyenilinda mpaka nilipo leo.
From when I was a child, only God protected me until I am here today by the grace of God.
Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Amen.
Lakini siwasikii. Ni baridi ni nini?
But I cannot hear you.
Sawa, Mungu atatusaidia hapo mbele.
God will help us.
Cha pili, namshukuru Mungu kweli
The second thing I want to thank God for
kwa kunipa kibali nisimame hapa.
giving me the will of being here in front of you.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
I thank God for that.
Pasipo kibali cha Mungu au pasipo Mungu kupitia kwa mwanadamu singeweza kusimama hapa leo.
If it wasn't for His will, or if it wasn't for God going through a human being, I wouldn't be standing here.
Lakini ni uwezo wa Mungu tu.
But it's God's will.
Asante Mungu kwa kunipa kibali kwa kusimama hapa leo.
Thank you, God, for making me able to be able to stand here.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kila kitu.
I also want to thank God for everything.
Narudia, nataka sema hili neno.
I also want to say this again.
Kabla
Before
waongozi wa vijana kuniambia eti leo ni mimi nitahubiri.
the youth leader told me that I was going to preach today,
Kuna mtu tuliongea tu, tunaongea tu.
there was a person that I was speaking to.
Tunaongea, tukaongea vya Mungu.
We were just talking. We were talking about God.
Tulipoongea vya Mungu, alafu akaniuliza, Bukuru, umewahi kuhubiri?
While we were speaking, then he asked me, Bukuru, have you ever preached before?
Akasema, kuhubiri wapi?
I said, preach where?
Akaniambia kanisani.
He said, at church.
Akasema, kuhubiri kanisani?
I said, preaching in church? I have never done that in my life.
Sijawahi hata siku moja. Sijawahi kweli.
I've never preached in church.
Alafu akaniuliza tena, ikitokea siku
And then he asked me again, so what if a day comes, one day,
moja wa vijana au kanisani wanakuambia leo Bukuru utasimama mbele ya watakatifu
the youth or the pastors ask you, Bukuru, today you're going to stand in front of the holy people to preach the word of God.
kuhubiri neno la Mungu, unaweza?
Would you?
Akasema hapana, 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 siwezi, siwezi, siwezi.
I said, no, I wouldn't. I said, no, I wouldn't. I would not.
Na mimi nikamuuliza hivyo hivyo,
And I also asked that person the same question.
kanijibu hivyo hivyo, lakini naona ni miujiza kweli.
He also answered the same way. But I think of that as a miracle.
Nilizani ni kitu cha kawaida, lakini ni miujiza.
I thought it was normal, but it is a miracle.
Siku iliyopita inapita inapita, wiki kapita, ingine wiki inakuja.
Days went by, a week went by, and another week went by.
Tukaja kanisani kama kawaida tu.
We came to church like how we usually do.
Halafu tulipomaliza kanisa,
And then, when we were finished with the service,
kaka yangu Sibo akanisogelea akaniambia, Bukuru, nahitaji kuongea na wewe.
my brother Sibo approached me and said to me, Bukuru, I would like to talk to you.
Nikasema sawa.
I was like, oh, okay, let's go.
Twende. Kaenda huko.
We went to speak.
Tulipoenda huko tuliongea, akaniambia, halafu akaniambia, Bukuru,
Once we got there, we talked. He told me. And he said, Bukuru,
tulikuja pamoja na kuu wangu tukaona sio Siku ya vijana uje kutulisha neno.
Me and my fellow leaders came together and thought we could ask you to preach on Sunday.
Sikubisha, sikusema chochote.
I did not deny.
Nilisema sawa, kwa sababu Mungu alituita tumtumikie.
I said, okay. Because God called us to work for him.
Hatuko hapa kwa sababu wa mwanadamu, hatuko hapa kwa wapastori wetu, hatuko hapa kwa kanisa letu, lakini tuko hapa kwa uwezo wa Mungu, kumtumikia Mungu bado tukiwa hai.
We're not here because of human beings. We're not here because of the pastors. We're not here for the people. We're here because of the will of God. It's to work for God while we're still alive.
Haleluya!
Amen.
Nilimwambia hivyo, akasema sawa, mimi niko tayari, mimi niko tayari kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu alituita sana tuje kumtumikie, tumtumikie bado tukiwa hai.
I told him, okay, I'm ready. I'm ready to work for God. Because God called us so many times to work for him. To work for him while we still can or while we're still alive.
Haleluya!
Amen.
Asante sana viongozi, asante sana kwa kunipa na hii nafasi.
Thank you, leaders. Thank you for giving me this opportunity.
Si nyie, lakini ni Mungu aliwaingilia kwenu, akasema hivi, angalieni katikati pale kwa vijana kuna chombo hakijatumika hata siku moja.
It's not you, but it's God that went through you. He said, look within the youth. There is a person that hasn't worked even for a day. But I want that person to go ahead and preach
Nahitaji hicho chombo kimtumikie Mungu na watu wajue hapa Richmond kuna vijana wa nguvu, kuna vijana wa nguvu wanaweza kumtumikia Mungu.
so people can know that in Richmond, there are youth that are strong, that can work for the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema hivi, ukiwa na haya mbele yangu, na mimi nitakuwa na haya mbele ya Baba yangu.
The Bible says that if you're ashamed of me in front of people, I'm going to be ashamed of you in front of my Father.
Sasa tusiwe na haya mbele ya Baba, mbele ya kanisa.
So let's not be ashamed of God. In front of God, in front of the church.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Namshukuru, nawashukuru sana viongozi wangu.
I thank you, leaders.
Muendelee hivyo hivyo na Mungu awabariki sana.
May continue like that. May God bless you.
Nashukuru tena Mungu
I also thank God
kwa wazazi na mzazi wangu.
for my parents.
Pasipo yeye singeweza kusimama hapa, lakini nimesimama hapa kwa sababu kwa nguvu yake na kwa nguvu ya Mungu.
If it wasn't for her, I wouldn't be standing here. But I'm standing here because of my mother's strength and my God's strength.
Nashukuru kanisa.
I also thank the church.
Kanisa ni kama familia.
The church is like my family.
Kama tuko hapa, tuko kama familia,
We're here like one big family.
tunasaidiana kiroho na kimwili.
We help each other spiritually and physically.
Nawashukuru wachungaji kwa kutupa muda huu kwa kuwalisha neno la Mungu.
I thank my pastors for giving us this time and opportunity to give you the word of God.
Mnajua na sisi tuna uwezo wa kufanya kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
You know and thought of us that we're able to do God's work so God's work could go forward.
Nawashukuru sana wachungaji.
I thank you, Pastor.
Narudi tena kushukuru tena mlima wa Richmond.
And I thank
Mlima wa Richmond.
the mountain of Richmond.
Mlima wa Richmond, kwa kweli nawashukuru sana.
The mountain of Richmond, I really thank you.
Mungu awabariki kwa kuendelea mnanisukuma kwa kazi ya Mungu.
May God bless you for keep pushing me in God's work.
Pasipo nyie kunisukuma singesimama hapa leo.
If it wasn't for you pushing me forward, I wouldn't be standing here.
Nawashukuru sana, nawashukuru kwa kila jambo.
I thank you too. I thank you for all.
Nawashukuru sana.
I thank you.
Na Mungu awabariki, abariki kazi zenu, abariki kila kitu.
And may God bless you. May He bless your jobs. May He bless everything.
Haleluya.
Amen.
Hii siku inanikumbusha mambo mengi sana.
Today reminds me a lot of things.
Inanikumbusha mambo mengi sana.
It reminds me of a lot of things.
2016 kuna kitu kilikuwa kinataka kutendeka huko mwanzo, huko North Carolina kwa Mama Rebecca na kanisa ya Mama Rebecca.
26, there is something that was about to happen in the beginning in North Carolina, in Mama Rebecca's church.
Kuna mambo yalikuwa yanataka kufanyika.
There's something that was about to happen.
Mchungaji Josephat anajua anamaanisha nini, Sibo anajua anamaanisha nini, na wengine waimbaji wanajua ni kipi kilikuwa kinataka kutendeka huko.
The past Papa Josephat knows what I'm talking about. Sibo knows what I'm talking about. And the rest of the singers know what was about to happen over there.
Na nashukuru Mungu kweli, namshukuru Mungu
And I thank God so much. I thank him truly
kwa kumuonyesha baba yangu mchungaji Andrea, sijui nimesema vizuri pastor Andrea, alimuonyesha.
for showing my pastor, my spiritual father, Pastor Andrea. He showed him. He showed him.
Namshukuru sana, lakini shetani alinipiganisha sana.
I thank him. But the devil fought with him.
Aliona Nikisimama naweza kufanya mambo mengi, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu, atabaki kuendelea kuwa Mungu.
He saw that if I stand firm, I will do some great things, but God will always be God, and He will forever be God.
Hakuna Mungu mwingine tunayetegemea bila Mungu.
There's no other God. There's no other God but our God.
Haleluya!
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
I thank God for that.
Sitasahau hii siku katika maisha yangu.
I will never forget that day in my life.
Ni mambo mengi Mungu alinitendea.
A lot of things that God did for me on that day.
Acha nimalizie hapo kushukuru.
And that is all I have to say.
Neno letu ya siku la leo,
Today's word,
tutaenda kujifunza
we are going to learn, is God's protection.
ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu.
God's protection.
Ulinzi wa Mungu ni nini?
What is God's protection?
Ulinzi wa Mungu,
God's protection.
popote tuendapo Mungu anatulinda.
Wherever we go, God protects us.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hapa nimeandika ulinzi wa Mungu, lakini neno lote katika Biblia
Here I wrote God's protection. But every word in the Bible,
hakikisho la ulinzi wa Mungu.
it makes sure of the protection of God towards us.
Hakikisho la ulinzi wa Mungu.
It is a confirmation of God's protection on us.
Je, tutahakikisha aje
So how do we confirm
kama ulinzi wa Mungu uko pamoja nasi?
if God's protection is with us?
Tutahakikisha kwa kuomba,
We'll be confirmed that God's protection is with us through prayers.
tukimwita Mungu awe karibu nasi.
If we call upon God to be with us or by our side.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pasipo ulinzi wa Mungu singekuwa hapa.
If it wasn't for the protection of God, we wouldn't be here, or I wouldn't be here.
Kanisa hatukingua hapa.
The church, we wouldn't be here.
Hapa tuko hapa kwa sababu ulinzi wa Mungu.
We're here because of the protection of God.
Popote tulipotoka kwa sababu ulinzi wa Mungu.
Wherever we came from, it's because of the protection of God.
Mungu alitulinda kwa magari.
God protected us in cars.
Mungu alitulinda kwa vitu vingi huko kwa accident.
He protected us from accidents.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kusoma neno letu.
We are going to read a word.
Zaburi 121 mstari wa 2 mpaka 8.
Psalms 121, verse 2 to 8.
Naomba leo naomba mnisomee kwa Kifaransa. Kama Mfaransa yuko hapa, anisomee kwa Kifaransa.
Today I would like you to read for me in French.
Hata kama sijui Kifaransa, napenda jinsi wako wanasoma kwa Kifaransa.
Even if I do not understand French, I just like Amen.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Il ne permettra point que son pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, ceux qui gardent d'Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour de soleil, ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel, ton départ et ton arrivée, de maintenant et à jamais. Amen.
Amena.
Neno la Mungu linasema, msaada u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asanteni sana wasomaji.
Thank you for reading for us.
Tunasikia hapa kuna swali
We hear that there's a question here.
inauliza,
It asks,
na Nayainua macho yangu nitazame milima,
I lift up my eyes to the mountains.
msaada wangu utatoka wapi?
Where does my help come from?
Nayainua macho yangu
I lift up my eyes to the mountains.
nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Where does my help come from?
Ni swali nzuri sana.
That is a very good question.
Je, mimi nitayainua macho yangu,
So I will lift up my eyes.
nitayainua wapi?
Where will I lift my eyes at?
Nitayainua katika Bwana, kwa sababu aliyeumba nchi, aliyeumba mbingu na nchi, hakuna pengine naweza kutoa msaada.
I will lift my eyes unto the Lord because He created heavens and earth. There's no else where I could find help.
Haleluya.
Amen.
Mbili nasema msaada wangu kutoka kwa Bwana
Second says, my help comes from the Lord. Amen.
aliyezifanya mbingu na nchi.
The maker of heaven and earth.
Msaada wangu kutoka kwa Bwana
My help comes from the Lord.
aliyeumba mbingu na nchi.
He who created heaven and earth.
Sasa
So,
wewe mwanadamu
you human being,
unategemea msaada wapi?
where do you seek your help from?
Unategemea msaada wako kutoka wapi?
Where do you seek your help to come from?
Pasipo kwa Bwana aliyeumba kila kitu, aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi.
If not from the Lord. He who that created everything. He who created you. He created me.
Msaada
Our help
unatoka kwa Bwana, hakuna pengine unatoka.
comes from the Lord. Nowhere else it would come from.
Haleluya!
Amen.
Mungu ni mwema.
God is great.
Nilipofungua hichi kitabu
Once I opened this Bible,
nikasema asante Mungu kwa kunipa hii neno, neno nzuri, kwa sababu
I say, thank you, Lord, for giving me this word. It's a very good word. Because
ulinzi watoka kwako.
protection comes from you.
Tunalala, tunaamka, vyote inatoka kwako.
We sleep and wake up. All comes from you.
Haleluya.
Amen.
Tatu nasema hata kuacha mguu wako usogezwe, akulindaye hatasinzia,
3 says, He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber.
hatasinzia. Yeye aliye mlinzi wa Israeli.
He is the protector of Israel.
Haleluya. Tunasikia neno la Mungu inasema hivi,
We hear that the word of God says, it says that God will not sleep.
Mungu hatasinzia, hatasinzia, atatulinda kama alivyolinda Israeli.
He will not sleep. He will protect us like how he protected Israel.
Waisraeli wa leo ni wanani?
Who are Israel?
Waisraeli wa leo ni sisi.
We are today's Israelites.
Anatulinda, anatulinda.
He protects us. He protects us.
Pasipo yeye hatuwezi.
If it wasn't for him, we're not able.
Pumzi zake, hizi pumzi tunazo ni za Mungu, ni za Mungu pekee.
His breath, this breath that we breathe is of God. It's of God only.
Hakuna pengine tunatoa pumzi.
We do not get our breath from anywhere else.
Atakulinda, tusiogope kwa kazi yake, tusiogope, tusimame imara kwa kazi yake.
He protects you. Do not be afraid. Do not be afraid to do his job. Stand firm in his job.
Kama uko mtu naogopa, acha kuogopa, kwa sababu Mungu atakulinda popote ulipo, popote uendapo, mkono wa Mungu utakuwa pamoja nawe.
If you're a person that fears, stop having fear, because God will protect you wherever you go. Wherever you go, God's hand will be upon you. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ulinzi wa Mungu ni mkuu kweli, ulinzi wa Mungu ni mkuu kweli.
God's protection is big. God's protection is great.
Hatasinzia.
He will not slumber.
Wanadamu tunasinzia, wanadamu tunasinzia, lakini
Humans will sleep. As humans will sleep. But God
Mungu hasinzii, hatasinzia hata kidogo, kwa sababu alituahidi eti atakuwa pamoja nasi milele na milele, hatarudi nyuma.
never sleeps. God never sleeps. Because he protects and he promised us that he will be with us forever and ever. He will
Hata kama wanadamu tunapungukiwa, lakini Mungu hatapungukiwa hata kidogo.
never go back, even if humans will go back. But God will never.
Ataendelea kutulinda usiku na mchana.
He will keep protecting us day and night.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. 5 says,
Tano nasema Bwana ndiye mlinzi wako.
the Lord watches over you.
Bwana ndiye mlinzi wako.
The Lord watches over you.
Bwana ni uvuli katika mkono Wako wa kulia.
The Lord is your shade at your right hand.
Haleluya!
Amen.
Eti Bwana ndio mlinzi wako,
It says God is your protector.
Bwana ndio kivuli chako katika mkono wako wa kulia.
God is your shade on your right hand.
Inamaanisha Mungu bado yuko pamoja nasi.
Meaning, God is still with us.
Mungu bado yuko pamoja nasi, yeye anaendelea kuwa nasi.
God is still with us. He keeps on being with us.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, kwa maana yeye ndivyo alivyo.
Let God be called a God.
Acheni, acheni Mungu aitwe Mungu, maana yeye ndivyo alivyo. Acheni Mungu aitwe Mungu, maana yeye ndivyo alivyo. Acheni Mungu aitwe Mungu, maana yeye ndivyo alivyo, maana yeye ndivyo alivyo, maana yeye ndivyo alivyo. Acheni Mungu aitwe Mungu, kwa sababu ni yeye mlinzi wetu, ni yeye anatupigania.
Let God be called God because He is who He is. He is the one that protects us. He's the one that fights for us.
Mungu ni mwema, hakuna mwingine kama Mungu, hakuna yoyote anaweza fanana na Mungu.
God is great. There's no other like God. There's no one else could be compared to God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno langu ni fupi, lakini ikusaidie.
My word is short, but let it make it help you.
Haleluya.
Amen.
6 inasema jua halitakupiga mchana,
The 6 says, the sun will not harm you by day,
wala mwezi wakati wa usiku.
nor the moon by night.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu atakubali
God will not allow
eti jua likupige, atakulinda,
the sun to harm you. He'll protect you.
atakulinda.
He'll protect you.
Haleluya.
Amen.
Atakubali jua likupige, lakini atasusa
He will not allow the sun to harm you, but He will bring
mwamvuli
a shade to protect you, to guide you, to cover you, because the sun is very harmful.
ukulinde, ukufunike, kwa sababu jua ni kali. Unajua jua ni kali. Nikikumbuka
I remember in Africa,
Afrika,
when I remember in Africa,
jua iliponyesha,
once the sun comes up,
jua
the sun,
lilipokuwa nyingi kule Afrika, watu
once it was too much, it was too hot, most people,
wengi, ilikuwa ni hatari.
it was very dangerous.
Tulikuwa tunakosa pa kuugama kwa sababu jua ilikuwa hatari.
We did not have anywhere to look. We did not have shelter because the sun was too hot.
Nakumbuka wengi walipoenda kule kutafuta kuni,
I remember a lot of people went to Africa to look, people went to look for wood.
usipopeleka maji, jua ikikuja
If you did not take water with you, and the sun is up,
unaweza kufa, kwa sababu jua ilikuwa nyingi sana.
you would die because the sun was too much and too hot.
Lakini usiogope, usiogope.
But fear not, fear not.
Mungu atakuwa kivuli chako.
God promised to be a shade.
Mungu atakulinda.
God will protect you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tusiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi.
Let's fear not, because God is with us.
Mungu yuko pamoja nasi.
God is with us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
It says,
Bwana atakulinda na mabaya ya yote, atakulinda na nafsi yako.
7 says, the Lord will keep you from all harm. He will watch over your life.
Haleluya. Mungu atatulinda.
God will protect us.
Mungu atakulinda.
God will protect you.
Mungu atanilinda na mabaya yote, machafu yote.
God will protect me from all harm, every dirt.
Mungu atakubali eti niangukie kwenye kisimo.
God will not allow for you to fall into a hole or trap.
Mungu atakubali eti uangukie kwenye kisimo.
God will not allow for you to fall into a trap.
Atakulinda, atakupigania.
He'll protect you. He'll fight for you.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu atabaki kuwa mwema hata kama adui anasimama kwa ajili yetu, lakini Mungu atabaki kuitwa Mungu, atatulinda.
And God will keep being good. Even if the enemy stands up for us or stands strong because of us, but God will always be God. He will protect us.
Haleluya!
Amen.
Nataka niwaambie wapendwa wangu, nataka niwaambie usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, atakupigania kwa mabaya yote, kwa magonjwa, kwa matatizo na vingine vingi sana.
I want to tell you today, people of God, I want to tell you, do not be afraid, because God is with you. He'll fight for you from all harm, sickness, struggles, and everything that bothers you.
Haleluya!
Amen.
Atakupigania.
He'll fight for you.
Je, atakupiganiaje?
How will he fight for you?
Atakupigania ukimuita kwa maombi.
He'll fight for you if you call him through prayers.
Atakupigania ukimuita usiku na mchana.
He'll fight for you if you call him day and night.
Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu ni mwema sana, hata kama wamoja tuombi, wengine tunaomba, bado anatulinda, bado anatulinda, bado anatulinda, kwa sababu anatupenda, anatupenda, anatupenda.
But God is good. Even if some of us don't pray, some of us pray, but he still protects us. He still protects us. He still protects us because he loves us. He loves us. He loves us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kabla sijamaliza,
Before I finish,
niliwaambia nitawaambia sababu nimewasimamisha.
I told you I was going to tell you the reason why I made you stand up.
Niliwaambia nitawaambia sababu kwa nini nimesema wazazi msimame
The reason why I asked the parents to get to stand up and the youth to stand up.
na vijana msimame. Jana tulisikia neno la Mungu linasema hivi, eti nitume,
Yesterday we heard God's word. It said, send me, send me, send me.
kunituma, kunituma. Haleluya, kunituma.
Amen. To send me.
Mungu ambariki, Mungu ambariki
May God bless our preacher. May God bless
mhubiri wetu wa siku ya kesho.
our yesterday's preacher.
Jana
Yesterday
ilikuwa vizuri sana.
was a very good day.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki kaka yetu Sibomana.
May God bless our brother, Siwo.
Nahitaji ingine siku urudishe ile neno, imenibariki kweli.
I would ask the next day to bring that word back. It blessed me a lot. We have to know, or we need to know.
Tujue ni nani ametuita.
We need to know who called us.
Tujue ni nani anataka tumtumikie.
We need to know who wants us to work for him.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Eti mzazi anaweza kukutuma patu uende, lakini sisi watoto
He said a parent could send you somewhere, but us as kids, we refuse.
tunakataa, tunakataa.
We refuse.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
May God bless you. May God bless you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata wanadamu Mungu akituita kwa kazi yake hatukubali.
Even if humans, they call us to do God's work, we do not agree or we do not respond.
Tuna masababu mengi sana, tuna masababu mengi sana.
We have many reasons. We give many reasons.
Sibo, Mungu akubariki kaka yangu.
Sibo, may God bless you, my brother.
Naomba lile neno ingine siku uirudishe tena.
May you bring that word back next day.
Haleluya, itasaidia wa vijana wengi hapa.
Amen. It will help a lot of youth here.
Haleluya.
Amen.
Naenda kumalizia, tunaenda kwa mstari wa 8.
I'm approaching an end. Verse 8 says,
Inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amena.
the Lord will watch over you, your coming. The Lord will watch over your coming and going, both now and forever. Amen.
Eti Bwana atanilinda, Bwana atakulinda
Says God will protect me. God will watch over you.
popote ulipo,
Wherever you are,
unapoondoka, unapoingia, bado Mungu atakulinda, bado Mungu atakulinda, bado atakuwa nawe milele na milele, hatachoka.
wherever you're going, wherever you're coming, God will protect you. God will protect you. God will be with you forever and ever. He will never be tired.
Hata kama sisi tunachoka kumtumikia, lakini yeye hajawahi kuchoka.
Even if we get tired working for him, but he will never be tired.
Ataendelea kutulinda, ataendelea kuwa nasi.
He will keep protecting us. He will keep being with us.
Angalia jinsi ya magonjwa yalipokuja, yalikuja mengi sana, yalikuja mengi sana.
Look at how sickness keeps on coming. A lot of diseases came. A lot of diseases came.
Watu Tuliogopa watu, tulikosa tufanye nini?
We were all under fear. We were asking, what should we do?
Hata kuomba wengi tulishindwa, kwa sababu ugonjwa huyu umetetemesha dunia, lakini
Most people were not able to pray because this disease shook the whole world.
hakutukumbuka kama tuko na Mungu.
But we did not remember that we were with God and God is with us.
Tuliogopa tu, tuliogopa tu, lakini Mungu anasema hivi, msiogope, nitawalinda milele na milele, nitawalinda milele na milele.
We were under fear. We were under fear. But God said, fear not. I'll protect you forever and ever. I'll protect you forever and ever.
Haleluya!
Amen.
Msiogope, kwa sababu Mungu bado yuko pamoja nanyi.
Do not fear, because God is still with you.
Haleluya!
Amen.
Kama nilivyosema, kufika hapa leo ni kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wa kila wa mtu yoyote, lakini ni kwa uwezo wa Mungu.
Like I said, coming here or being here is by the will of God. It's not because of anybody, but it's because of the will of God.
Haleluya!
Amen.
Kitu tu
The only thing that we need to stand firm in God's work.
tunahitaji tusimame imara kwa kazi ya Mungu, tujue ni nani tuko tunatumikia.
We need to know who we're working for.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Mungu atakuwa msaada wetu.
God will be our help.
Hata na mimi sikujua kama nitasimama hapa, sijawahi fikiria hicho kitu.
Even I did not know that I was going to stand here. I've never done this before.
Hakuna hata siku moja nimewahi fikiria hicho kitu, eti nitasimama hapa mbele, lakini kwa uwezo wa Mungu ametenda.
There's no day in my life where I've ever thought that I was going to stand in front of this. But because of the will of God, I am able to.
Kwa uwezo wa Mungu ametenda, kwa sababu Mungu alisema ahidi mambo mengi.
Because of the will of God, He did His work. But because God,
Ataenda kufanya kazi leo, ataenda kufanya miujiza kupitia watu wake.
He said He was going to do work today. He's going to do some miracles today. Through His people.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Sasa tusiogope.
So fear not.
Nakumbuka Mungu aliniahidi mambo mengi sana.
I remember God promised me a lot of things.
Alisema, Bukuru, naenda kukutumikisha sana, naenda kukutumikisha sana.
He said, Bukuru, I am going to use you a lot. I am going to use you.
Nikasema hivi moyoni, nimesema atanitumikisha aje?
I said, why does he keep saying this? How is he going to use me?
Lakini naona yale Mungu aliyosema yametendeka, yametendeka leo, yametendeka leo.
But I see that what God said is happening. Amen. It's happening. It is happening.
Uamini siamini, yametendeka leo.
It's happening today.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, kwa sababu yeye ndio muweza wa yote, kwa sababu yeye ndio anatulinda.
Stop. Let God keep being called God. Let God be God. Because He is the beginning of everything. Because He protects us.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Amen. Amen. Amen.
haleluya!
Amen.
Mungu akikuahidi anatenda kupitia watoto wake, anapitia watoto wake.
When God promises you, He will fulfill His promises through His children. He goes through His children.
Angalia jinsi alipitia, alipitia kwa wakuu wa vijana.
Look at how He went through. He went through the leaders of the youth.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kusimama mbele ya kanisa, kusimama mbele ya Mungu, niweze kutoa neno la Mungu.
May they be blessed. May they be blessed for giving me this opportunity to be able to stand in front of the people of God, to stand in front of God, to give the word of God.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hakuna mwingine Mungu.
There's no other God.
Mungu ndio muweza wa yote.
The God is He's able of everything.
Mungu ndio muweza wa yote. Mungu ndiye anatulinda.
God protects us.
Mungu ndiye anatulinda.
God protects us.
Tusiwe tunaogopa kusimama mbele ya Mungu.
Fear not. We should not fear to stand in front of God.
Tusiwe tunaogopa kusimama mbele ya wanadamu.
We should not fear to stand in front of human beings.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu anapenda tumtumikie bado tuko hai.
God wants us to work for Him.
Mungu hata kutumikia ukifariki? Hapana, anataka kumtumikie uko hai.
God, you cannot work for God once you have died. He wants you to work for Him while you're still alive.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu atutie nguvu kanisa. Mungu atutie nguvu ya kuenda mbele, tuache mizaha kwa kazi ya Mungu, lakini tujue tuko tunatumikia nani.
May God strengthen us. May God strengthen us to be able to go forward, to stop joking in God's work, but to work for Him in truth.
Haleluya!
Amen.
Mungu, Mungu asante, asante kwa kunisimamisha leo.
Thank you, God. Thank you for giving me.
Sikujua hii siku, lakini wewe ulikuwa unaitambua.
I never know this day, but you knew that this was going to happen.
Haleluya! Hata viongozi hawa hawakujua hiyo siku, lakini wewe uliyejua, uliye juu.
Even the leaders did not know that. But you knew it all. You knew it all.
Haleluya!
Amen.
Unajua, unajua kila kitu, unajua kila kitu, unajua kila kitu.
You know it all. You know it all. You know it all. You know it all.
Kutoka tumboni ya baba zetu, ya mama zetu, ulikuwa unajua kila kitu.
While we were still in our mother's womb, you knew everything.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awatie nguvu.
May God strengthen you.
Mungu anitie nguvu.
May God strengthen me.
Najua kuna mambo mengi Mungu anataka kutenda kwa ajili katika maisha yangu.
I know there's a lot of things that God wants to do because of my life or upon my life.
Nikisimama imara, nikisimama kwa kumuomba, kwa kuamini, Mungu atatenda.
If I stand firm and pray, God will work.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine.
There's no other God.
Hakuna Mungu mwingine.
There's no other God.
Mungu atabaki kuwa Mungu.
God will forever be God.
Haleluya.
Amen.
Kikubwa tu ni kusimama imara.
What we need to do is stand firm.
Haleluya. Vingine tamaliza tu.
And everything will come afterwards.
Haleluya. Nina imani Mungu anaenda kunibadilisha.
And God will change us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu apewe sifa.
May God be blessed.
Mungu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kuna kanyimbo hapa nataka nimalizie. Ni kama abudu, lakini naona Roho ameniambia nikaimbe hata kama ni kama abudu.
Ask me to sing and worship the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu mtetezi wangu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu e Bwana, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu e Bwana, kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Sina pengine pa kuinua macho, ni kwako Bwana, ni kwako Bwana, ni kwako Bwana. Naomba unisaidie na kazi yako, unisaidie Baba, unisaidie macho yangu yasifikie kwa kutenda, macho yangu yaangalie juu, yasiangalie wanadamu, yasiangalie mtu yoyote, lakini Bwana niguze. Inua macho yako, inua macho yako, inua macho yako kwa Bwana Yesu. Mungu ndiye
Kuinulia
Haleluya.
Ndiyo Jehova.
Haleluya.
Na kuinulia
Haleluya. Haleluya.
roho yangu na kuinulia juu, e Mwokozi wangu. Asante Jehova. Asante Mungu. Msaada wangu. Oh, haleluya. Roho yangu. Oh, oh, mlinzi wangu. Oh.
Imana ishimwe. Reka twicare.
Kila mtu amesikia neno, limbariki.
To anybody that received this word, may you be blessed.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen. Insurance.
Na Yesu tuna kibali.
Iyo insurance nayo, nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze,
Hiyo kibali kama vile neno la Mungu lilisema ni Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo. Bisobanura yuko
Ninasema hivyo
nka twebwe abakristo twahawe Burya burenganzira cyangwa turafise uburenganzira muri Yesu.
kama sisi wa Kristo Tumepatia hiyo uwezo kwa Yesu,
Dufise uburenganzira bwo kwinjira muri Yesu nitwamwemera.
tuko na hiyo uwezo kwa Yesu tukimuitika.
Kandi ijambo ry'Imana riravuga ati, reka tugende dusome muri Yohana igice cya 15
Tena neno la Mungu linasema hivi, tusome katika kitabu cha Yohana 15
ku murongo wa 4 hama tubandanye.
sura yake ya 4.
Haravuga ati, nimugume muri jewe nanje ngume muri mwebwe, kuko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe. Imana ishimwe.
Amena.
Ijambo ry'Imana riravuga ati, nk'uko umukozi w'Imana nyene yatubwiye ati, Yesu ni wene atuzigama, ni wene umurinzi wacu.
Neno la Mungu linasema hivi, kama vile mtumishi wa Mungu amesema, Yesu yeye ndiyo mwenye ulinzi wetu.
Mugabo nk'uko ibiri ngaha ku isi tumenya, kila muntu wese afise insurance, abafise imodoka baramenya insurance.
Kitu chote hapa duniani sisi tunataka tuko na ahadi.
Insurance yo ngaha, iyo ufise insurance ubuzi yuko naho ugize ingorane, insurance iri hariya ishobora kukuzigama kandi igatanga ibyo woba wononye inyuma.
Ahadi tuko nayo hapa ni kujua kama hata tuna shida, tuna ahadi kama Yesu, tuna ahadi kama tuko na Yesu Kristo kama vile ahadi yetu.
Rero muri Yesu niwe insurance yacu.
Kwa Yesu ndio ahadi yetu.
Ijambo ry'Imana ryavuze ati, nimwaguma muri jewe,
Neno la Mungu linasema hivi, mkibaki kwangu,
mukaguma muri je nanje nkaguma, nimwaguma muri jewe cyangwa mukanyemera yuko ninjira muri mwe,
mkikubali kubaki kwangu na mimi mnataka niingie ndani yenu, tabaki ndani yenu
nkaguma muri mwebwe, nk'uko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagumye mu muzabibu,
kama vile tawi nalo litabaki katika mti wake.
niko namwe mutabibasha. Imana ishimwe.
Amena.
Iyo mutari muri Yesu ntabwo ushobora kubasha urugendo rwo kugenda mu ijuru. Imana ishimwe.
Kama hauna Yesu hauna hiyo hakika ya kwenda kwa Yesu.
Rero nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye ati Yesu niwe murinzi, ni lazima ubwa mbere na mbere witahure icyo ufise muri wewe, kuko nabwo iyo udafise insurance ubwawe bwa mbere uba umenya neza yuko ata insurance ufise.
Kama vile neno la Mungu limetuambia Yesu njoo protection yetu. Unapaswa kwa ujitambue kitu gani uko na kiko ndani mwako. Kama hauna hiyo ahadi, hauwezi jua kama hiyo ahadi uko nayo.
Rero nawe iyo utari muri Yesu ntabwo ushobora kumenya yuko ufise insurance yo kugushikana mu ijuru.
Na kama uko kwa Yesu, ndio maana hauwezi jua kama uko na hiyo ahadi ya kufika kwa Mungu.
Rero ni lazima umenye neza yuko ufise insurance.
Kama uko na hiyo ahadi,
Rero insurance nawe rero umukozi w'Imana yatubwiye ati niwe murinzi wacu.
ahadi uko nayo ni Yesu Kristo, ni mlinzi wetu.
Mu ngwara ducamwo zose, mu ngwara ducamwo zose, umenye yuko ufise umurinzi wawe, insurance yawe.
Mashida zote tunapita ndani, ujue kama una mlinzi mkubwa kwako.
Ushobora guhamagara iyo insurance yawe company ikaza, cyangwa bagashobora kugutunza.
Unaweza ita hiyo ahadi yako,
Imana ishimwe.
wala inaweza kukutuza fasi moja.
Rero kubw'ivyo ni lazima dushobore gutahura neza insurance y'iwacu dufise.
Sasa kwa hivyo inabidi sasa sisi tujitambue ahadi tunayo.
Yesu niwe murinzi wacu, niwe ashoboye byose.
Yesu ndiye mlinzi wetu, ndio anaweza yote.
Rero ukaba uri ngaha utaramenya icyo ufise muri wewe, cyangwa utamenya insurance yawe ufise iyo ariyo,
Sasa unakuwa uko hapa haujui kile kiunacho, wala haujue ahadi unayo hapa.
ni umwanya w'iwawe. Ijambo ry'Imana batubwiye neza, badusiguriye neza, ukaba
Ni wakati wako sasa. Neno limesema mzuri, linatuambia mzuri.
wakozweko n'ijambo ry'Imana, ni umwanya w'iwawe wo kuza imbere ya Yesu
Unakuwa kama umegusiwa na neno la Mungu. Ni nafasi yako sasa kuja mbele ya Yesu,
kugira ashobore kugufasha muri byose cyangwa kugukiza muri byose.
kwa sababu akuwezesha hayo yote.
Mungu alikuwa na mipango yake.
Ariko Imana yari afise imipango yiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Tuseme nini kwa mhubiri?
Tuvuge iki ku muvugabutumwa wacu?
Tuseme nini kwa mhubiri?
Tuvuge iki?
Tuseme nini kwa spidi ya vijana ambao tuko nayo? Basi nitamrudisha aendelee, ila neno limesema kwamba
Ijambo ry'Imana ryavuze,
kama unasikia neno la Mungu limekugusa uje wakusaidie kwa maombi.
nyamba ijambo ry'Imana ryagukozeko, urashoboye kuza imbere hanyuma bakagufasha. Imana ishimwe. Ukaba uri ngaha wamaze kwitahura, wisuzume mu bwawe, ukabona yuko hari ikintu ubuze muri wewe,
Unakuwa huko hapa unajitambua kama kitu kimepunguka ndani mwako,
ni umwanya wawe wo kwicisha bugufi imbere y'Imana, hanyuma abakozi bari ngaha baza guca bagufasha bagusengera.
muda wako
Kandi n'ikindi nagomba kuvuga, kandi ukaba ugwaye wiyumva utamerewe neza,
Tena kitu naweza sema tena, unajisikia kama umeumwa,
ni byiza iyo umuntu abahamagaye cyangwa ahamagaje kwihana ko nawe ushobora kuza ukihana ubwa mbere na mbere kugira bagusengera wamaze kwihana,
kuja unahitajika kuja hapa nao wanakuombea.
kuko kenshi wewe ubwawe urashobora nyene kuvuga ati yuko uri umweranda imbere y'Imana, mugabo hari akantu gato nyene katuma yuko nyene ingwara zawe atagozoshobora gukira.
Unajua kama kitu kadogo inawezekana, lakini hapa uombewe na itakusaidia.
Rero kubw'ivyo ukaba urwaye wiyumva nabi, cyangwa ufise abagenzi bawe bagwaye, cyangwa umuryango wawe harimo abantu bagwaye, woshobora kuza bagusengera kwanza, hanyuma n'abakozi b'Imana bagaca bagusengera.
Unakuwa unajisikia vibaya, hata kama kuna mtu ndani ya familia yako anajisikia vibaya, unaweza ukakuja hapa unaombewa.
Ya rero kubw'ivyo ni umwanya w'iwawe, kaze.
Nawaomba karibu sana waombewe.
Ni umwanya w'iwawe,
Ni wakati wako,
ukaba wamaze kwitahura tena,
unamaliza kujitambua,
cyangwa ufise ubugwayi kanaka muri wewe,
sikia kama unaumwa ndani mwako, karibu.
kaze, kubera nawe ni umwanya wo gusenga abagwayi tuza kuronka atari ubu nyene, ko tubasha tubigirako.
Na ingine muda kuombea wagonjwa ni wakati wako ni huyu.
Kaze.
Karibu.
Reka dusabe abapasiteri babazunguruke babasengere.
Tuombe wa pastor wazunguke.
Na kuinulia kuinulia macho yangu, kuinulia msaada wangu na kuinulia
Macho yangu na
wewe ngao yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kumpokea Yesu, unapewa nafasi, karibu. Oh, nakuinulia. Kama bado hujapata wokovu, karibu kwa Yesu, yeye ni msaada. Bado tunakusubiri, karibu mahali ulipo.
kuinulia
Yesu yuko hapa, ni msaada kwako,
yangu na kuinulia
ili awe msaada katika yote unayoyapitia mpendwa. Neno la Mungu linasema Bwana atakubali tupigwe na jua, hata mwezi ataachilia uvuli wake juu yetu. Yesu yuko hapa. Oh, asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Karibu Mchungaji Innocent, karibu. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunataka kuombea walio na shida, walio na magonjwa.
Tugomba dusengere abafise ibibazo,
Walio na magonjwa ni wanani?
abagwaye ni bande?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninaomba matumaini yao waiweke kwa Mungu,
Aba bantu bashira ivyizigiro ku Mana,
kama vile neno la Bwana linatoka kutuambia.
nk'uko ijambo ry'Imana rije kutubwira,
Maana Biblia inasema ya kwamba anatuma neno lake lituponye.
kuko avuga ngo Imana ituma ijambo kugira rigukize.
Katika Zaburi ambao wanatoka kutufundisha,
Iyi zaburi bajeje kutwigisha,
taifa la Israeli walikuwa na tabia kwenda kusanyikia kwa hekalu.
aba Abisirayeli bafise akamenyero kuza gukoranira mu ngoro.
Na lile hekalu lilikuwa najengwa kwenye mlima wa Yerusalemu.
Iyo shengero ryari ryubatse ku musozi Yerusalemu,
Na pale ndani ya hekalu kulikuwa na shukaka uwepo wa Mungu.
kandi aho muri iryo shengero hahora hururuka ubushobozi bw'Imana.
Wale ambao walikuwa ni wana wa Mungu
Abana b'Imana
na wenye walikuwa ni mataifa walikuwa na tabia wakati ya shida,
n'abapagani, ibihe byose by'ingorane
walikuwa nainua macho yao kwenye mlima huo,
bagenda kurangamiza kuri uyo musozi,
na walikuwa natarajia msaada yao itoke kwenye mlima.
kandi bakizigira ngo imfashanyo yabo ive ku musozi.
Lakini Daudi akawa tofauti na wale watu.
Ariko Dawudi aratandukanya nabo,
Yeye akatia confiance yake yote ndani ya Mungu, matumaini yake yote ndani ya Mungu.
ariko we ashira ibyizigiro ku Mana, ibyizigiro byiwe abishira ku Mana.
Akasema, na mimi nitazame mlima, msaada wangu uko katika mlima huyo.
Aravuga ati mbega nanje ndaba umusozi, mbega imfashanyo yanje iri ku musozi?
Yeye akasema, mimi msaada wangu ni katika Bwana aliyeiumba mbingu na dunia.
Aravuga ati imfashanyo yanje iri ku Uhoraho yaremye ijuru n'isi, ashiraho ubwizigirwa ku Mana.
Akaweka confiance yake yote ndani ya Mungu. Katika verse ya 3, Roho Mtakatifu anahakikisha ulinzi wake.
Ku murongo wa 3, Mpwemu Yera aracindagira aremeza ubwo kuzigama.
Haleluya!
Amen.
Anasema Bwana ndiye msaada wangu.
Aravuga ati Imana niyo mfashanyo yanje,
Msaada wangu unatoka kwa Bwana
ubufasha bwanje buva ku Mana
aliyeumba mbingu na dunia.
yaremye ijuru n'isi.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa sababu yeye hakuweka matumaini yake kwenye mlima,
We ntiyashize ibyizigiro byiwe ku musozi,
lakini aliweka confiance yake kwa Mungu.
ariko yashize ubwizigirwa bwiwe ku Mana.
Wakati mnakuja hapa tuwaombee,
Igihe muje hano ngo tubasengere,
tungeliendelea sana, lakini muda wetu hauko.
twari kubandanya, ariko umwanya wacu nawo.
Maana mna mambo mazito sana mwa ile Zaburi ile.
Harimo amajambo aremeye muri iyo zaburi.
Wakati mnakuja hapa mbele, msitutazame sisi.
Igihe muje hano imbere, ntimurabe abakozi,
Matumaini yenu,
ibyizigiro byanyu,
confiance yenu muitie katika Bwana.
ubwizigirwa bwanyu mubushire ku Mana.
Maana yeye ndiye anafanya ulinzi juu yenu.
Niwe atuzigama,
Yeye ndiye anaponya.
niwe akiza.
Haleluya.
Haleluya.
Vita zinazowapiganisha sisi hatuzione, lakini Bwana anaona kila kitu.
Intambara zibagwanya twebwe nazo tuzi, ariko Imana ibona byose.
Hata chanzo cha vita zenu na magonjwa yenu kwenye natokea, kote Mungu anapaona, na yeye ndiye anaenda kufanya kazi ndani yenu.
N'intango y'intambara zanyu n'indwara Imana irahabona, na niwe agiye gukora ibikorwa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana, tunawainua watoto wako mikononi mwako.
Ndio.
Mungu, unawajua vile sisi tunavyowajua.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Vita vyote vinavyopiganiwa ndani ya ulimwengu wa giza katika maisha yao, Bwana unaviona.
mtakatifu, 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 mtakatifu.
Maana jicho lako linaona kila mahali, hata pahali pa giza jicho lako linapeleleza.
Mungu uishie mahali pa kuinuka, tunakuja mbele zako, tunaleta ndugu hawa waliokuja kutafuta msaada kwako, wamekuja kutafuta ulinzi kwako, wamekuja uwaguse.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, chanzo cha magonjwa haya yanayomsumbua mtoto wako Bwana uliyajua na uliyaona kabla hayajaingia ndani ya mwili huu.
Ndiyo Jehova, ndiyo Jehova, ndiyo mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaiamuru haya magonjwa haya kumwondokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunachokataa, tunachopinga ni mamlaka yote isiyofanana na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante e Mungu mtakatifu kwa wema wako na pendo lako, sababu wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu.
Tunaamuru kila kilichosababisha magonjwa haya kuachilia maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Msaada tutoe wapi ila kwako tu peke yako ndiko kunatoka msaada. Baba, dada huyu ameshuka mbele yako, sio mbele ya wanadamu, akiomba msaada kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaamuru vita vyote vinavyoinuliwa usiku na mchana vishindwe na vilegee, vipotee mbali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kila mamlaka isiyotokana na wewe imevamia maisha yake, ishindwe na kuregea.
Bwana nakiri uponyaji, Bwana nakiri ufungulivu, Bwana nakiri kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Maumivu ya kichwa ishindwe na kuregea. Nguvu za ulimwengu wa giza zishindwe na kuregea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, tumeendelea kuinua watoto wako.
Moto mwili mzima, nguvu za Mungu mwili mzima, damu ya Yesu mwili mzima.
Yesu, unamjua mjakazi wako. Vita vyote vinavyosumbua maisha yake unavijua.
Acha uwezo wako na mamlaka yako itembee ndani ya mwili wake, kumuponya, kumfungua katika jina la Yesu.
Vita vyote wanavyovisukuma kwake Bwana unavijua, mahali vinatoka na mahali vimeanza.
Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Tumekualika na kukuita, maana ni wewe Mungu unayepeleleza kila mahali, ni wewe unayetupigania hata vita vile vilivyo katika
Mungu akutendee muujiza. Salila dakika mbili.
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu kwa wema wako, kwa nguvu zako, kwa kuwa unaweza, kwa kuwa hujashindwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni wewe unayetukinga na mabaya yote, hata kabla hayajatufikia, mabaya ya mchana, mabaya ya usiku. Ni wewe unayetulinda na kutupigania katika jina la Yesu.
Baba, asante.
Pigana kwa ajili ya mjakazi wako, Pigana vita vyote vilivyoinuliwa ndani ya uzima wake.
Mama huyu amekuja mbele zako Ameanguka kifudifudi mbele zako Baba, tunamnyoshea mkono tukimwombea ulinzi kutoka kwako, tukimwombea uponyaji kutoka kwako, tukimwombea kufunguliwa na wewe.
Amekutumainia, amekuinulia macho yake, amekutarajia msaada kutoka kwako.
Kila vifungo vyote vimefunga maisha yake, kama amekuja kwa ajili ya kutengeneza roho yake, Baba kutana naye, mbadilishe Baba, mbadilishe, mvike nguvu zako kwa jina la Yesu, akutegemea wewe tu.
Ewe Mungu unayesaidia walio wako, katika jina la Yesu pigana kwa ajili ya mjakazi wako, katika jina la Yesu. Kila chote kinachosumbua maisha yake, kila chote kinacholeta udhaifu ndani ya mwili wake, tunapinga na kuharibu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu, kwa magonjwa yote tunaangushia chini. Asante Mungu wetu mtakatifu, tunamleta kijana huyu mikononi mwako, unamjua, unamuelewa Baba.
Vita vya kiroho kama vile vita vya kimwili, vyote vishindwe na vipotee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amekuja sababu ametegemea Baba, amesikia neno lako kwamba msaada ni kutoka kwako, sio kwa mwanadamu. Kila magonjwa yote, kila dalili ya magonjwa yote, kila usumbufu wote, kila nguvu zote za giza ambazo zinawinda maisha yake zishindwe na kulegea.
Asante maana umejibu, umempigia tena umemponya katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante maana mfalme unaweka ushuhuda ndani ya kila katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kanisa lote mikononi mwako, walio wadhaifu waguse na kuwaponya na kuwafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Kwa kanisa lote,
Mu gutekereza kwanyu,
kwa kuwaza kwa wote,
gutekereza. Reka dusabe duhaguruke twese,
kunyenyekea. Acha tuombe, tusimame sisi sote,
dusabe pasiteri wacu Papa Inosa aturangirize n'amiga, hanyuma aca ahezagira tena na amiga yacu.
tuombe pastor wetu, Pastor Innocent, atumalizie ibada yetu na abarikie.
Kaze.
Tusimame. Tunakushukuru Mungu wa uwezo. Tunasema tena asante kwa wema wako na kwa upendo wako ajabu ambao umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada hii na kufikia tena mwisho wa ibada hii. Tunakushukuru kwa uamsho wa ajabu unaendelea kuleta ndani ya kusanyiko hili, maana tumeona vijana wakisimama kwa neema yako Bwana na wamehudumia sawasawa vile ulivyowaongoza Bwana. Tunasema sifa zikurudilie. Maandiko yanasema ya kwamba ujana ni nguvu, na hili ndilo kanisa la kesho Bwana. Tunaona matumaini ya kwamba kanisa hili linaenda kusimama imara na watu hao wanaenda kufanya kazi katika nchi yote mzima na hata katika pande zote ile za ulimwengu. Katika jina la Yesu, watie nguvu, wategemeze. Acha Roho Mtakatifu aendelee kuwaongoza kama vile ulivyomtumikisha Timotheo akiwa mtoto kidogo. Bwana, hivyo hivyo uwatumikishe katika nguvu na katika uwezo, kama vile ulivyomtumikisha Yeremia aliposema yeye hawezi weza, lakini Bwana ukasema mimi nitafanya kwa ajili yako. Waweke ujasiri na nguvu Bwana ya kusimama, maana hatuna wasiwasi ya kwamba ni wewe Mungu uko unatenda kazi ndani mwao. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunashukuru kwa neno la uzima ambalo umetulisha siku ya leo. Umeendelea kutuambia ya kwamba tuyainue macho yetu kwako na tuweke matumaini yetu ndani yako, maana msaada wetu unatoka kwako. Hivyo hivyo neno lako limetuambia, mfalme wa amani, nami ninatangaza kwa ajili ya taifa hili, ni wewe Mungu uliowalinda walipoanza hatua ya kuja mahali hapa. Mikononi mwako mote nimewaacha, tena ufanye hatua pamoja nao wanaporudi, sawa sawa na ombi la mtumishi wako Daudi, ya kwamba jua lisije likawapige mchana, hata mwezi usije kawapige usiku. Hatua za miguu yao hakika hazitatikisika, maana unawalinda na uovu na unawalinda na mabaya yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha waende waone mkono wako, acha waende waone wema wako ukiwajia, acha waende wazione baraka zako zikifurika, acha waende wakione milango yote iliyokuwa imefungwa mbele zao ikifunguliwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wabariki wanapotoka kama vile walivyobarikiwa wanapoingia. Wabariki mjini na wabariki vijijini, maana hili ni neno lako.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, natangaza ulinzi na ukingo wako kuwazunguka. Walinde mbali na mitego yote ya ule muovu shetani, maana we Mungu unaona yote iliyo hata katika siri. Katika jina la Yesu, usiruhusu mitego ya ule muovu na mishale yake kuwapata watakatifu wako. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, acha neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekuja kuabudu kuanza sasa na hata milele na milele, na sote tuseme amen.